Hapa Dully Sykes yupo na kijana wake, kitu ambacho kinatokea hapa Dula, naomba nirudi pale.
Haya, shukran sana Tony, umefanya kazi nzuri sana. Hatimaye King Kiba yuko hapa, amewasili, na kama umeona limepigwa hug moja la hatari sana na Dully, na wakati ile hug ikiendelea, kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa ya chini chini, brothers wamekutana.
Yeah. Zito. Ambua, Ambua, kuna taarifa. Umeona ile hug uliyoiona? Kuna namna Dully Sykes inabidi aseme kitu. Dully Sykes amchane Alikiba.
Nimeshakuelewa Tony, unataka maelezo machache au maneno kidogo kutoka kwa Dully kwenda kwa Ali Kiba. Haya, Dully, umemsikia bana Tony anachokitaka.
Ni kweli, unajua Ali ni mdogo wangu sana. Mdogo wangu sio tu mpaka shule, mimi ni kakake mkuu.
Okay.
Mpaka shule, yani mimi ndo nilikuwa kakake mkuu. Kwa hiyo Ali ni kati ya wale wadogo zangu wanaoniudhi sana. Huyu pia mmoja wapo.
Watundu watundu
Yaani mimi nimemblock, unajua.
kwenye simu yako.
Yes.
Kwa nini?
Si anajua. Mimi unajua mimi sipendi stress. Kwa hiyo nikiona kijana anasumbua namtia block, namtia na X.
Kudadadeki. Sasa some one block bwana. Fanya hivyo. Uko hapa bwana leo. Utundu mtundu anakwambia.
Yeye atazungumza mwenyewe sababu ni nini.
Ali
Yeye anajua sababu.
Kiba, tueleze bwana, shida nini hapo?
Tatizo lake baloba loba mingi makambo tele.
Hem, tia neno kidogo fundi.
Kikweli Kaka Dully ni, yani sijui niseme nini, ni monta wangu katika maisha yangu ya mziki yote ambayo nimeanza.
Share.
Shukrani.
Ukiachana na mambo ya shule anayozungumza, nilikuwa sijui kama mimi nitakuja kuimba. Ipo story moja ambayo nilisema kwamba mimi nilikuwa najificha sana talenti yangu, najificha kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiona, lakini alikuwa hajui kama mimi naimba. Yani jinsi gani kuna respect ipo. Unajua mtu unapomuonea aibu it means kwamba unamheshimu. Sasa yeye ananiona kama mimi mtoto wa mtaani. Alikuwa ananiona kama mtoto wa mtaani. Of course ananijua mimi mdogo wake, lakini anajua alikuwa na wadogo zake wengi, mimi pia nikiwepo, ila alikuwa hajui kama mimi pia naimba. Hii beat mnaoisikia hapa, hii beat mnaoisikia hapa ndio nyimbo ambayo, ndio beat ambayo alisikia Dully Sykes akiwa top katika wasanii wakubwa Tanzania, namba moja alikuwa yeye.
When Dully was Dully.
Wa moto.
When Dully was Dully, wa moto, hai zile ngoma zetu za zamani zile,
Eh.
zote, handsome zote, ngoma zote. Hapo Dully ndo sasa Dully ndio alikuwa anaipolish Bongo Fleva. Hapo Dully ndo amepolish Bongo Fleva, star yeye, kokote anataja yeye. Umeelewa? Licha tu ya kumheshimu, lakini pia nilikuwa namuogopa kama star. Unanielewa? Kwamba mimi nitasema nini kwa Dully? Japokuwa mimi, yani kwa sababu mimi anavyonifaa kama mdogo wake, lakini sijasemea katika zile ranki za kusema ni hang out naye ama nitapiga story naye. Hiyo nilikuwa sifikirii. Lakini alikuja kunisurprise baada ya kusikia hii beat. Ametoka kwenye matembezi yake, nyumba yao na nyumba ya mjomba wangu zinaangaliana kama mimi na nyinyi. Umeelewa? Ile alipokuja tu akapaki na nyumba ya mjomba wangu anaingia kama kwao, kwa sababu ni majirani.
Chana naye mshuti. Shuti.
Kuingia mpaka ndani anasikia sauti mtu anaimba.
Hapana. Nilikuwa nimefika nachezea simu nje.
Haya basi.
Unachezea simu nje.
Nje. Wewe unafanya mazoezi kwenye dirisha na kusikia niko nje.
Unanisikia mpaka nje kwa
Nimepaki gari sijaingia ndani. Sababu huwa napaki gari huku, afu navuka na kwenda nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ninapopaki gari naingia msosi, naingia kwenye gari matembezini. Kwa hiyo nikawa nachezea simu pale, Chati na mtoto gani? Na chati hivi nikasikia mtu anaimba sauti na kama vocoder.
Kasuku.
Zamani hii autotune tunaita vocoder. Kama ina vocoder fulani hivi. Huyu nani anaimba humu ndani? Nikasikiliza hiyo beat hiyo. Nikaingia, kuingia akastop kuimba. Nikamwambia anaimba nani humu? Akasema bwana sijui amjibu nini hata sasa. Lakini nikamwambia wewe ndio unaimba. Imba nikusikie sasa hivi, imba tena. Ah, mimi najua sio mimi. Nikamwambia no, imba. Huwa alivyoimba hata mistari minne haijafika. Nikamwambia unaenda kurekodi lini? Akaniambia ndo nafanya mazoezi, nimepewa biti na Henrico. Nikamwambia okay. Jumaa fulani tunaenda kurekodi na wewe. Kweli. Kaja nyumbani asubuhi namkuta kijana yuko pale. Sawa. Safi. Fika kama sita sita hivi saba. Kamuingiza kwenye gari.
Kwa ulimwacha akae nje pale mpaka saa 6.
So hali tu hadi wewe ulivyokuwa ukifika kipindi hicho unasubiri nje.
Asi ndo Dully sasa?
When Dully was Dully, mimi nilikuwa nikiwasha AC nalala.
Ehe.
Mimi nalala tu. Ali anajua maisha yangu. Nimeminspire sana maisha mengi huyu. Ameniangalia mimi. Ila kuna mambo mengine sijaminspire. Yake mwenyewe. Japo anasema mimi ndio Ali, wewe, mambo mengine yeye mwenyewe lawama sitaki. Kwa hiyo tukaenda studio tukaingiza vocal, shamaliza pale. Mimi niliingiza vocal zangu nafikiri. Nimeingiza vocal zangu, alianza kuingiza yeye, nikaingiza chorus, tukamaliza, nikapiga kelele fulani za mwisho zile. Yaani nilifungua kiukweli.
Kwa hiyo ni wimbo wa Alikiba wewe umeenda kumpa baraka.
Mimi ndo nimeomba collab
Umeomba collab kwenye wimbo wa Alikiba.
hiyo Alikiba.
Okay.
Wakati when Ali was nothing.
Hakuna anayemjua na nini.
Yani and Dully was Dully by that time.
Okay, ulikuwa unataka kumueleza maneno fulani na hakuwa hapa. Umesema umeona sasa wasanii wanamiliki vituo vya redio na TV kama hivi, na umemuona wakati hana lolote, ukimlazimisha aimbe naye akiwa hataki. Yuko hapa sasa hivi, unaweza ukamueleza yale maneno.
Kwanza Ali, hongera sana.
Asante.
Hongera na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, kwa sababu hatua uliofika ni hatua kubwa sana na hatua ya kufanya sisi wakubwa tujisikie faraja, kwa sababu kama tuliweza kuanzisha mziki na mkauchukua, mkaubeba na mkautengeneza ukawa biashara kubwa, leo hii mna maredio yenu, mna maisha yenu. Hii ni jinsi gani tuna prove wrong watu ambao walikuwa wanasema mziki uhuni, mziki ni dhambi, mziki hapana. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kutafuta. Kwa hiyo tunatafuta kwa njia yoyote. Sawa, mtu unasema kwa mtoto wako asome awe profesa, akiingia darasani analala. Lakini ukimchukua ukimuingiza studio anapiga vocal za kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga hiyo, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Ali Mwenyezi Mungu amempangia leo hii tunaona Ali ana redio yake. Hongera sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea na uweke matawi, sio sehemu moja tu. Mimi nataka kuona matawi kila mkoa kuna Crown. Yeah.
Amin inshallah. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nina mengi ya kusema kwa kweli, na ninajua kaka yangu Dully ana mengi sana ya kusema. Hiyo block hiyo block ni block hiyo haijaja hivi hivi.
Ndio.
Yeah, hapo ndo patamu.
Hiyo block ni block haijaja hivi hivi. Mimi bwana, heshima yangu kwake ni kubwa sana, ila yeye bado haamini. Hilo na uhakika haamini. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Dadu. Sawa bwana, ambaye ndo mdogo wake Dully, tumbo moja. Huyo bwana rafiki yangu sana. Huyo mimi ananichana live. Ambaye unajua brother na kumind sana. Alafu mimi inanisumbua yani mimi kwanza kazi hata kukwambia yani. Inanisumbua yani kwa nini yani brother hakumind. Na unajua mimi ninavyowapenda nyinyi. Umenielewa bwana? Dadu ni mdogo wetu ambaye yuko very smart. Smart sana. Na Sasa hivi alhamdulillah amekuwa gentleman kabisa. Unajua unashukuru mdogo wako akikua amekuwa kiume.
Na ameanza kazi tayari hayupo.
Yani unamshukuru yani Mwenyezi Mungu ukiona mdogo wako amekuwa afa amekuwa kiume. Sababu sasa hivi dunia imeharibika.
Kwa maisha tuliokuwa nayo.
Ah, noma.
Unaelewa?
Changamoto.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho najivunia kuwa na mtu kama yule. Yani aliniambia bwana kaka ujue yani kila nikisema nitafute time ya kumpigia Brother Dully, mimi ananipita mengi, nasahau. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia nikisema nifikirie naanzaje kumwambia Dully kwamba bwana yeye tufanye, kwa sababu kashanipa order ujue. Mimi ngoma yangu hii ya kwanza kabisa naingia katika muziki, yeye ndo ameniintroduce.
Kuteseka nimechoka.
Kuteseka nimechoka. Umeelewa bwana?
Yeah.
Lakini yeye ame request tena bwana ngoma tunafanya lini?
Aha.
Umeelewa?
Shaelewa.
Okay.
Hiyo ndio kesi yetu kubwa. Sawa.
Kwa hiyo Dully bado anaendelea kuomba kolabo.
Lakini akanitumia ngoma kakaangu.
Na hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani hawa ndugu lakini wana kazi moja tu mpaka maisha yote haya.
Au mtendee haki bwana.
Hapana, kuna kazi alishanishirikisha.
Yeah. Mm.
Kuna kazi kwenye albamu yake.
Kwenye album eh?
Yeah.
Alishaniomba mimi sasa. Baada ya mimi kumuomba yeye, yeye akaniomba mimi nikashirikiana naye.
Yeah, kweli.
Sasa ugumu uko wapi kufanya hiyo kitu?
No. Wewe sikiliza sasa nikwambie.
Aha.
Unajua kuna
Ali.
Eh, mwache kwanza, ngoja tumsikie.
Ali.
Aha.
Mwinyi tena.
Lete maneno mkubwa.
Okay, wacha mimi niseme kitu. Mimi kakaangu, wewe umenirithisha vitu vingi. Wewe unasema mimi wewe kuna vingine hujanirithisha, wakati wewe umenirithisha mimi vitu vyote. Tunakwambia hivi. Umeona bwana? Unajua nimeweza kujua kwamba najua kuimba baada ya kuni appreciate. Kwa sababu yeye alikuwa ana practice kuwa producer, yani alikuwa anatengeneza beats, lakini mwimbaji wake mimi.
Kweli.
Umeelewa? Yani tulikuwa tuna spend yani 24/7, yani kitakachonitoa kwa Dully ni usingizi. Muda wangu umefika au ana majambo yake anataka kushona. Basi.
Ndio.
Maana alikuwa designer mzuri sana.
Oe, dogo chafuka.
Yaani hapo ndo naweza nikaachana na Dully. Kwa la msingi, hivyo sijaribu.
Kwa hiyo na himbo umerithi pia, si ndio?
Si unanielewa?
Hiyo Dully uisikie.
Maana alikuwa designer mzuri sana. Kwa hivyo, yani kuna vitu vingi sana nimeadapt kutoka kwake kwa sababu nimeona lifestyle yake. Kwanza is always real. Jana nilikuwa na interview. Dully Sykes akikasirika unajua kama kweli kakasirika. Na akifurahi, yani mtu ambaye anaishi katika maisha yake. Hicho pia hakihitaji kuadapt. Ni maumbile. Umeelewa? Watu wanaumbwa hivyo. Usije ukawa unamdefine mtu kwamba huyu anaringa, haringi. Yuko katika mood yake tofauti kabisa. Ndivyo tulivyoumbwa, ni maumbile. Usipende kujudge watu bila kuwafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ukija kunipa story ya Dully Sykes nitajua alikuwa katika mood gani. Ukija kunipa bwana Dully Sykes alifanya na nitajua hiyo kafanya au hiyo hajafanya. Si unanielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hivyo yani kitendo cha yeye kuwepo katika maisha yangu ya muziki imenifanya niweze kujua nawezaje nikafanya kitu na Dully Sykes kaka yangu. Alafu akarudi katika ile reli yake aliyokuwa anaitamani siku zote. Lakini kuna muziki kaka yangu Dully Sykes anaupenda sana. Sana. Anapenda rumba, anapenda raga. Hiyo ndio music ambayo iko katika kichwa chake. Which is Tanzania hapa. Yani ni ngumu sana kutoa mziki ukaufanya watu waupende, wewe ulioleta ukaupenda wewe, watu ukawaconvince kila mtu akapenda mziki ulioleta mpya uintroduce. Dully Sykes nilitamani nipate hiyo nafasi ya kumwambia kwamba kaka, sasa hivi tusiende huku, imba hivi. Sasa mimi naogopa kumwambia kaka imba hivi wakati yeye ndo kanifundisha.
Kwa shida ndio ilipo hapo.
Yaani huwezi kuamini, nilimwambia mpaka Dadu, nikamwambia Dadu, mimi nataka nimtengenezee Dully ngoma aje aikute iko tayari na aimbe vile vile ninavyotaka mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kakaangu usione mpaka sasa hivi nipo.
Samahani Ali. Jamani mimi naogopesha eh?
Awe star bwana.
Yaani hawakujui ila mimi nakujua.
Ali, mimi nafanya mziki wowote. Wewe ukiniambia unataka kunipa mziki umeuandika wewe mwenyewe, mimi kwangu ni compliment.
Nitashukuru sana.
Usiogope kuniambia. Nimetoka kuongea na Nandy juzi.
Nimetoka kumwambia hivyo, Nandy, mimi ni baba yako. Usiogope kuniambia chochote kwa sababu mimi ninapenda kununa. Yaani mimi kununa napenda. Yaani mimi kwanza bato ya kununa naipenda.
Nongwa hiyo.
Mimi nina nongo, yaani ile bato ya kununa naipenda. Yaani kukaa na mtu kununiana naye napenda, yani nasikia raha. Kwa hiyo nitanunia wadogo zangu, ndugu zangu, kwa nini? Nyinyi mna kitu niambieni. We Ali niambie, we una uwezo wa kuniambia mimi anytime. Bwana kaka, sikiliza, njoo studio, nimeandika hii hapa, panda hapa, imba hapa hivi. Mimi nitaimba, nitamaliza, nitaacha, nitaondoka.
Basi limeisha hilo.
Kaka, wewe unataka kutoa ngoma lini?
Mbona muda mrefu sana.
Alchama,
Chama uko wapi bwana?
Chama yupo kwenye majukumu.
Wewe unataka kutoa ngoma lini?
mimi kuna ngoma tayari nimeshafanya na Billnass, lakini kapata changamoto kidogo ya ugonjwa, namsubiri tu akae sawa.
Okay.
Tulikuwa tushuti majuzi, lakini imeshindikana sababu amepata changamoto.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tunaweza tukapata muda wa kuishuti.
Kwa hivyo ikisha shoot una release hiyo ngoma.
Yes, tarehe 25.
Sasa ngoma inayofuata mimi na wewe.
Wow.
Sawa.
Makofi tafadhali jamani. Unajua hii ndio raha ya wiki ya Bongo Fleva.
Lakini mimi
Vitu vingine vinasoviwa hapa hapa na vinakamilika.
yes, lakini ningetamani kuona jambo moja. Ile block inatoka kwa Dully.
Aitoe hapa hapa.
Itoe.
Aitoe hapa hapa.
Sababu ili muweze kuwasiliana, aweze kutuma mashairi kama melodies na nini, dundo.
Au kwa sababu amesema anapenda kununa.
Ali, ukiacha huyu ni anafanya kazi hapa, ila huyu ni mwanao, alafu ni shabiki yako sana
Ah, unaanza sasa.
Najua.
Toa hiyo block basi brother.
Ah, wewe subiri kwanza. Au kwa sababu kapenda kasema napenda kununa. Umesema unapenda kununa.
yani
Tununiane mpaka lini utatoa block? Sema lini. Mimi nitakuacha kwa sababu unapenda, mimi nataka uenjoy kaka.
saa 2 kasoro leo usiku.
Kwa nuno litaendelea mpaka saa 2 kasoro usiku.
Ambie leo usiku haya.
Wow. Brothers yao bwana. Hawa ni kama unavyosikia story yao. Dully amemlea Ali, amempa njia, amemrithisha na imetoka ahadi leo saa 2 kasoro usiku block inatoka. Au mbadilisha mawazo?
Acha nimwambie kaka.
Mambo si hayo bwana.
Bwana, makofi tafadhali jamani.
Maneno si hayo bwana. Ah, block
Bwana.
Usiambiwe na nongwa, maana Waswahili.
bwana.
Ah, sema Dula umeipambania vizuri. Hii inabidi nikupe sifa.
Haya, inatakiwa itoke kote hiyo pini hapo.
Ah, itoke kote.
Instagram kule.
Ah, itoke. Ah, kumbe tuliblock kila sehemu.
Ah, so unamjua huyu Mzaramu mwenyewe anakuambia yeye anapenda kununa.
Ah.
Sasa nongwa lake hutoliweza.
Da, bana. Oh yeah.
Nongwa moja la hatari.
Bana, mimi niwaambie jambo kwamba wale ambao wanatutazama sasa hivi wanatutazama kupitia channel namba ametoa.
Bana, nimeshuhudia bana.